Yes, bwana, duniani watu ni wawili wawili. Sasa sometime unaweza kukutana na mtu ukasema huyu mbona kama ndo yeye au sio yeye. Wewe huyu unayemuona mbele yako hapo unadhani ni nani? Kama Jaymelody eh? Eh, bwana inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa mzee.
Mzuka.
Fresh.
Unajua mtu akikuangalia hivi anasema ah, huyu si Jaymelody huyu. Inakuwaje lakini?
Kama kawaida mzee wangu.
Wakuitwa nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Darren, lakini kwenye mitandao ya kijamii ndo natumia kama Pacho Jaymelody.
Pacha Jaymelody.
Yeah, sure.
Hii scenario ya kufanana na Jaymelody ulijigundua wewe mwenyewe au kuna watu walikuambia bwana oya, acha masiala, unajua msanii Jaymelody unafanana naye?
Hiyo ni watu, unajua sometimes tunapopita mitaani huku watu wanatuona, kwa hiyo unakuta mshikaji mbona kama msanii huyu, alafu tumemwona tunakutana naye huku Mbagala wapi huku, ushaona. Kwa hiyo sometimes fulani unaona kumbe watu wananiona nina kitu fulani, sasa kwa nini nisikitumie? So kuanzia hapo sasa nikaona ngoja tu nitengeneze content, nizidi kujipush. So kupitia content sometimes kuna madili mengine nayapata sababu tu ya muonekano huu wa msanii, so kwangu mimi inakuwa ni shavu kubwa tu. Yeah.
Nipe moment ambapo unakuwa unakutana na watu alafu watu wanaelewa kabisa wewe ni Jaymelody, alafu baadaye mtu anakuja kushtua, ah, huyo kumbe sio kafanana naye. Nipe hizo moment.
Hiyo moment hiyo inakuwa pale ambapo sometimes unakuta street, unakuta watu wanakuvamia, wanajua kwamba ni msanii, leo mwanangu tupige picha, afu unaambia mimi sio msanii, unajua wanakuona kama unawapanga wewe, miusho tunakujua, nyimbo zako tunasikiliza kabisa hizi hapa. Sometimes inakuwa inakata, lakini pia inaonyesha jinsi gani watu mtaani wanamu-appreciate kwa sababu vibe la watu linakuwa kubwa sana pale ambapo wanakutana na mimi street wakiamini kwamba ni Jay, lakini wanaonyesha upendo mkubwa. So anapendwa sana mtaani, lakini mashabiki zake wengi sana hawajawahi kumuona, ila tu wanamuona kupitia media hizi. So wakiniona mimi wanaonyesha ule upendo ambao wangemuonesha Jay, sasa wanaona bora tuhamishie huyu Jay wetu wa mtaani.
Nasikia mnaondoka na wachumba.
Yeah, wachumba wanakuja DM sana, wanalia sana, lakini ndio hivyo.
Acha bwana.
Yeah, ndio hivyo tunajua sometimes kama vijana wachumba ni wengi, lakini unajua kuna time lazima uangalie kazi na umri, umri unafika alafu hujapata chochote, so unajipambania. Wachumba wapo tu siku zote.
Sasa najiuliza wewe uliofanana na Jaymelody unasema DM wachumba kibao. Kwamba ukitaka tu unaweza ukawapanga. Lakini unajua brother Jaymelody mpaka leo hatumjui mwenza wake.
Brother Jay yule ni mtu ambaye sio mtu sana wa kujiinteract na social media. Ni mtu ambaye anaishi life yake, lakini pia ni mtu ambaye yuko so charming. Mimi naamini kama angesema labda amuoneshe labda mtu wake kwamba ni huyu hapa, pengine labda watu wangekuwa
Watu wanajiuliza kwani kuna shida gani Jaymelody, mbona hatuoneshi mpenzi wake? Anaogopa kuibiwa au vipi?
amna. Mimi kitu ambacho naamini ni kwamba pengine labda anaona tu wakati bado hujafika, kwa sababu unajua watu wengine wapendagi zile stress za kwamba mshikaji fulani anateseka na mapenzi, unajua hatakagi hizo mambo.
Yaani unajua anapoimbia wanawake hivi tunajua saizi ndugu yetu angekuwa anaondoka hata kama MBOSSO. Unajua MBOSSO hatuaibishi. MBOSSO unajua ana watoto karibia sijui wa sita, sijui wa tano wale.
Yeah, yule ana uwezo mwingi sana.
Ushakutana na Jaymelody?
Hapana, lakini naamini inshallah kuna siku tu itatokea, kwa sababu unajua sisi ni people. Yeah, kuna siku tutakutana, itakuwa unyama sana, lakini naamini pia itakuwa ni moment nzuri sana mimi kujipambania hapo, kupiga content. Yeah, zitaondoka obviously naamini.
Chris Brown kuna mtu alimkataa ambaye huyu mshikaji anaishi South Africa. Amefanana sana na Chris Brown, yani kuanzia muonekano wa nywele, tattoos nini, yani mshikaji kajiweka kabisa, unajua huyu hapa Breezy. Lakini show aliyoifanya Chris Brown South Africa na baada ya kurealize kwamba kuna mshikaji amefanana na yeye, ni kama hakumkubali hivi. Hata Jux kuna watu tunaona anakuwa wanafanana nao lakini hawapi ile airtime, yani kwa kubali kivile. Unahisi Jaymelody akikuja kukutana na wewe na umefanana naye atakukubali?
Unajua kwanza kitu ambacho kinafanya mpaka msanii binafsi anakuwa hana vibe na msanii ambaye na mtu ambaye amefanana naye, cha kwanza inategemea wewe pia unatengeneza mazingira gani kwake. Unajua huwezi kusema umefanana na msanii kama Jux alafu unaenda unafanya content kwenye maji machafu wapi. Unajua hata msanii, hata mimi mwenyewe ndio ningekuwa Jux siwezi nikaku appreciate kwa sababu unanicholesha sasa. Lakini ukitengeneza content ambazo zina high quality, zina appreciate maisha ambayo msanii anayaishi binafsi. For real lazima hata yeye mwenyewe akiona dogo ana show love sana, anapambana kwa sababu anapush ngoma zangu alafu anatumia budget kubwa sana kutengeneza content. So lazima show love.
Hivi unatumia gharama shilingi ngapi kukuwepo kwenye huo muonekano wa Jaymelody?
Kitu ambacho kinanikosti sometimes ni unajua kila wiki lazima unyoe, lazima u look smart, ushaona. Lakini pia pale ambapo unajua unaenda kushoot content lazima uwe na nguo nyingine tofauti na zile ambazo uliwahi kuonekana nazo. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo nimejikuta amenibadilisha kutoka kwenye muonekano wa kupanda daladala si wapi, yani kuna life umeshift huko nimevuka. Sasa hizi uwezo ukanikuta nimepanda kwenye daladala hivi nimevaa nguo na rudi, no, sometimes inakuwa inakata. So sometimes pia hata location, ma models, unajua vitu hivi vinatumia nauli, ma models kuwalipa na vitu kama hivyo, cameraman, so charging zinakuwa kubwa, lakini kikubwa tu ni kwenye kupambana kupata kitu quality. Yeah.
Sawa, wewe unaimba?
Hapana.
Hauimbi.
Hapana Simbi.
Lakini una ngoma ya Jaymelody unaikubali.
Yeah, obvious. Kasa mimi ndio maji yake nisikupe na ngoma zake fresh.
Mfano ipi ambayo ukikaga tu ukishtuka tu lazima unajikuta unaimba?
Ile sina ile bwana, ile mshikaji aliimba sana, aliua mule, mapenzi mengi sana mule, watoto wanakufa kufa sana mule.
Bwana, tupige vimstari viwili kidogo.
Ile anakuambia mwana, anakuambia kwamba
Uone sura imefanana na sauti pia.
anakuambiaje, kuna mstari wake mmoja anakuambia, oh, sina pa kukimbilia, basi na wewe usicheze na zangu hisia, taratibu na moyo wangu nisije kumia, oh, sina pa kukimbilia. Mwana anakuambia sina pa kukimbilia, yani ukiniacha na mazoezi hayo.
Hivi unavyokutanaga na zile comment ya mtu anasema ukimwagiza Jay Melody Albaba ndo unampata huyo. Zinakuwa zinakukata zile.
Zile ndo zinafanya tunaondoka zile comment mbaya always zina push sana. Yeah, hizo comment mbaya ndo chachu za sanaa. Unajua kama msanii bigi tu mwenyewe Mondi anakandiwa, mimi nani mzee wangu. Yeah, so zile zinaleta chachu alafu pia zina push sana watu wanazidi. Unajua mtu ambaye anakucomment vibaya ni rahisi sana yeye kukukalili kuliko yule anayekucomment vizuri. Kwa hiyo sometimes hata ukikatiza mtaani, oh pacha si yule pale, yani anakukalili kuliko yule ambaye ah mwanangu unafanya vizuri pambana. Wale wana
Siku ya kukutana na Jay Melody ni neno gani ambalo hutamani kumwacha bila kumwambia?
afurahili kwamba watu wanampenda sana mtaani. Energy kubwa sana ya watu kushow love mtaani nimeiamini kutokana na mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda wa mtaani nikipita hivi watu wana show love sana, wanampenda kinoma noma. Kuna wengine wanampenda Jaymelody kwa sababu ya nyimbo zake anazoimba, lakini na muonekano wake ambao amejiweka, anajiswitch kwenye mazingira ya kuaminisha watu kwamba mimi nafanya mziki mzuri na watu wanaufurahia na kweli wanaufurahia mtaani. So nimejivunia hicho.
Watu wanaompenda ni wanawake, wanaume, watoto, wazee, aina gani hapo?
Unaweza nikasema kama lika lote, kwa sababu kuna siku moja nilipita hivi, nilikuwa kwenye bodaboda, school bus ilipita hivi, watoto wakashangilia, je! Nikaamini kwamba mwana anapendwa mpaka na watoto unajua eh. Mpaka unajua mpaka mtu kakukaili kwamba yule je, yule unajua basi anampenda sana msanii wake. So watoto wanampenda, watu wazima wanampenda kwa sababu watu tofauti tofauti wanasikiliza nyimbo zake. Nyimbo zake always ni za maudhui mazuri, hazina matusi, ni mapenzi. Kwa hivyo watu wengi wanampenda sana.
Ni faida gani ambayo unaweza kusema ushawahi kuipata tangia umeanza kufananishwa na Jay Melody?
Advertisement zimekuwa nyingi sana, matangazo yamekuwa mengi sana. Nimefanya kazi nyingi sana, nimeigiza series nyingi sana ambazo bado zinakaribia kutoka ila hazijatoka release bado. So zikitoka na mimi wataniona sana. Lakini muonekano wake kwangu umekuwa shavu kubwa sana kwangu.
Hivi ushawahi kuuliza labda ndugu zako labda au mama au hata shangazi kwamba da mimi kufanya Jay Melody kwa hatujahusika hata kiundugu kidogo kwa mbali?
Hiyo nakumbuka siku ambayo nimetoka chuo narudi nyumbani, mama alinipokea kwa hasira sana. Ambaye wewe na mimi nionyeshe kwanza risiti zote za ada. Wewe unalipa ada kweli? Naona nyimbo huku zinacheza cheza afu nakuona ni hizo hela umepata wapi? Ushaanza kuwa mwizi. Nikamwambia hamna mama, uzi nimeanza lini? Ushaanza kuwa mwizi. Hebu wajomba wakaitwa mzee wangu. Yaani walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu tunayemuona ndo yeye.
Yaani wako wanajua Jay Melody unamuona kwenye video.
Ada kabisa huyu alipi ada huyu.
Yaani mama akamfananisha Jay Melody na wewe.
Mwanangu yani mwanangu kaacha kusoma, mwanangu mwizi sasa hivi asomi, ndugu ameitwa pale dogo, kwa nini usomi? Nikamwambia mfikirieni, unajua mziki huu unawekezwa mamodos, magari ama mimi hizo hela natoa wapi? Yaani kwa kuniangalia unajua wakaona mbona kama kweli sasa huyu dogo mbona au kuta wamefanana. Baadaye bi mkubwa anakuja kuelewa, anaona da mwanangu kweli unisamehe kwa sababu hata mimi mwenyewe niliteleza, sikujua kabisa kama sio wewe. So hivyo yani mpaka bi mkubwa mwenyewe alijichanganya kaona mwanangu sasa asomi huyo. Ya lakini all in all ni watu tu wawili wawili tu.
Na kwenye show za Jay Melody pia huwa unaenda kama shabiki.
Ilitokea nilienda ile ya therapy ile ambayo ilifanyika pale warehouse. Ya ile nilienda na nilibahatika kumuona lakini kwa mbali tu.
Hivi kwa nini unakuwa upambanii labda kukutana naye ile face to face, nguvu zinakuwa ngumu sana njia au?
Amna, unajua yule ni msanii mkubwa, huwezi tu ukanyooka moja kwa moja tu ukakutana naye labda anashoot pale ukamvamia tu, kuna protocol lazima ufuate. Lazima uombe, yani yeye mwenyewe aridhie kwamba okay, njoo tuonane. Lakini ukikurupuka vile anaweza msanii anaweza vipi huyo security toa nje asipate picha huyo.
Hebu mwanangu nikuulize kwa kumalizia hili swali la kinafiki kidogo najua, lakini nataka nipate take yako kwa sababu wewe ni shabiki mkubwa sana wa Jay Melody. Jay Melody baada ya kufanya ngoma na Diamond, kama upepo kama umepotea hivi, yani ngoma zinakuwa zinaenda au zina trend lakini hazifikii ile level kabla ya ambapo alikuwa hajafanya ngoma na Diamond. Mwijaku akaja na neno kwamba ukifanya kazi na Diamond anachukua nyota yako. Wewe hili jambo unaweza ukaliafiki kweli kwamba Jay Melody tangia ameanza kuachia ngoma baada ya kufanya kazi ngoma na Diamond kama ziendi hivi, kama Chibu ameondoka na nyota yake hivi kama alivyosema Mwijaku?
Hamna, sio kweli bana. Unajua sometimes hivi vitu vinaenda na time eh. Uwezo ukawa top always. Kuna time utashuka, kuna time utapanda, lakini kushuka kwako haimaanishi kwamba wewe huwezi.
Always amekuwa anaweza, kama kipaji msanii anacho ni anacho tu. Yani pale ambapo unaona msanii ameteteleka kidogo, haimaanishi kwamba eti hawezi mziki au labda kiwango chake kimeshuka. Ni mazingira tu na upepo. So unajua upepo unakuja na kutoka. Yani mjini hapa tuna trend kwa zamu, utatrend leo, kesho atakuja mwingine atatoa ngoma atatrend. Kwa ndio hivyo, ni kama upepo tu ulipita, lakini sasa mwana anatoa ngoma zinafanya vizuri, kuna Tilalila katoa na mheshimiwa, upepo upo. So mpaka kaenda kupiga show nje huko. Yeah.
Bwana, kwa unavyomwangalia hapo Jaymelody kuanzia juu mpaka chini unampa asilimia ngapi? Huyu ndo mzee wa sugar. Sijui vitu gani, vitu kibao. Bwana, kwa kumalizia watazamaji wanaokutazama, unaweza kuambia kitu gani?
Bwana, mimi nawapenda sana, nashukuru sana kwa support ambayo wanaonyesha. Unajua fan base wengi sana ambao wananisupport ni lika lote. Unajua obvious wanapenda sana content zangu na wanasupport sana kwa ukubwa. Nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wananipa chachu ya mimi kuzidi kupambana. Na kwa kupambana kwangu pia napata madeals mengi, so najipambania mimi mwenyewe. So nawashukuru sana, asanteni sana, lakini mzidi tu kutusupport.
Hivi ikitokea Jaymelody akwambia mwanangu wewe, acha kujifananisha na mimi, kuwa wewe. Wewe si umezaliwa wewe, fanya vitu vyako, yaani usiniige kitu chochote, utajisikiaje?
Yani unajua mtu haombi kufanana na mtu, eh? Inatokea tu.
Kwa hiyo utakapomjibu hivyo, tuondoke.
Inatokea tu.
Kwa hiyo mimi nimefanana na wewe tu.
So yeah, yani mtu haombi kufananishwa, so inapotokea umefanana na mtu, sometimes unajua kama ikitokea labda akasema hivyo, unajua obvious mishe zipo nyingi, unaweza ukashoot kwa sababu mimi siwezi nikasema kwamba eti mimi ndo msanii real. Unajua real atabaki kuwa real, copy atabaki kuwa copy. Ifike tu mahali heshima yake atabaki kuwa pale pale, msanii kama msanii, as long as nafanya content, lakini sio kwa ubaya, ni kwa wema, kwa kupush kazi zake, na yeye mwenyewe anaona hustling tunazofanya, so ni kwa upendo tu, hamna ubaya wowote. So nashukuru pia, hata unajua hata hivyo ana show love sana. Angekuwa msanii mwingine angesema ah, dogo kuanzia leo hapana, lakini sote tunajionea. Aliwahi kuhojiwa akasema kwamba dogo kama anafanya content basi afanye tu, lakini kikubwa asivuke mipaka. So kwangu mimi na appreciate it for real, nilitake kama advantage, ilinipa moyo sana kwamba kumbe brother ana moyo mzuri kiasi hichi, yani amelipokea kwa uzuri.
Umeshawahi kumpigia simu labda kutafuta namba yake?
Hapana, sijawahi.
Wala kumDM pale Instagram labda hajajibu message?
Hapana.
Yaani kwa nini unahisi labda utapigwa black sana yani au
Ah, lazima uwaze, lazima uweze kukurupuka tu moja kwa moja DM.
mnaogopa sana kupiga vipepsi nyinyi?
Ya, lakini moja ya kitu ambayo ilinipa inspiration ni ile juzi alivyokuja kucomment kwenye page yangu kwamba pacha, alafu akaweka vimoto vimoto na mikono juu. Ah, ilinitia nguvu sana. For real nilifurahi, niliwashtua wanangu, wewe Mnyamwezi kajibu.
Kakajibu.
Ah, iliondoka sana for real, nilifurahi sana for real.
Kwa hiyo unaamini unachokifanya yeye anakipenda,
Ya, anakiona na anafurahia hicho.
au sio?
Yeah, sure.
Basi poa mwanangu, mimi nikushukuru sana. Basi tupigie hata ile sugar sugar sugar. Mshika mic kwanza, jiachie hapo. Unajua bwana, wewe tutupe ile dude lile.
Sugar sugar. Mapenzi gani haya nayonipa mpaka damu nahisi inavyopita kwenye moyo, kwenye mishipa, au tuseme ndo kashanishika, yani kama nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwenzenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu. Yo, so once again.
ST Bongo, nyumbani kwanza.